Uwekezaji katika elimu ni mchango muhimu sana katika maendeleo binafsi, lakini pia katika maendeleo ya familia na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Huu ni urithi wa uhakika na ni lazima pasipo shaka tuwapongeze wote, kuanzia wanafunzi, wazazi, management ya shule kwa maana ya walimu wote, pamoja na board kwa namna mnavyojitoa katika kusimamia maendeleo ya shule hii. Kama mnavyofahamu, taifa letu limeendelea kukua kwa kasi kwa uchumi wake, na kwa sasa inasoma kasi ya wastani wa asilimia 5.5 kwa mwaka 2024, na kasi ya ukuaji wa uchumi huu inatarajiwa kupanda ifikapo mwishoni mwa mwaka huu hadi kufikia asilimia 6. Sasa huku kukua kwa uchumi wa nchi kunatokana na mchango mkubwa ambao unatolewa na sekta binafsi. Sasa John the Baptist ni sehemu ya sekta binafsi. Kwa hiyo kukua kwa uchumi tunakokuzungumzia hapa, maana yake uko mchango kutoka kwenye taasisi hii John the Baptist.
Kama unavyofahamu kuwa serikali imeboresha mitaala na kupeleka kubadili mfumo wa elimu ya Tanzania, inazidi kumsaidia mtoto toka chini kwenye grassroots ili aweze kupanda vizuri. Hizo zote ni pongezi kwa serikali. Haya yote ni maboresho ya serikali ya awamu ya sita. Tunayo furaha kukutaarifu kuwa John Baptist tuko tayari na mabadiliko haya yaliyofanyika kwenye Wizara ya Elimu. Tayari tumeishafanya maandalizi makubwa kama ifuatayo. La kwanza, ujenzi wa madarasa ya elimu ya msingi, madarasa 7 tayari yapo. Vyoo na ofisi za walimu tayari tumejipanga. Pili, tumekwisha wapeleka walimu wetu masomoni ili waweze kufundisha mitaala mipya, wawe tayari wamejiandaa kimasomo, wajue wanafanya nini. Sisi tayari tumeshajipanga na tumewapeleka kwenye masomo. Kuanzia mwaka 2026 John the Baptist itakuwa inatoa elimu ya awali hadi kidato cha sita.